Japo katiba ya Kenya imeweka wazi masuala kuhusu haki za wanaoishi na ulemavu, wasioweza kusikia katika kaunti ya Kilifi wana changamoto katika kupokea huduma za serikali kwa sababu ya ukosefu wa wafanyikazi wa serikali wanaofahamu lugha ya ishara. Kwa sasa wanaitaka serikali kuwapa nafasi sawa na Wakenya wengine.
Japo katiba ya Kenya imeweka wazi kuhusu haki za wanaoishi na ulemavu, hapa katika kaunti ya Kilifi viziwi wanapitia changamoto mbalimbali katika kupokea huduma za serikali.
We face a lot of challenges. We have the women and also other deaf who go to the hospital. Sometimes you can go and explain that you have diarrhea. When you explain, they don't understand, they can give you other medication. So also in the county offices, we really see that we have not employed a lot of the deaf people. And in Kenya, like recently, they have done elections, and after that, the nominations, you've seen that we have less representatives for the deaf people.
Moja katika malalamishi walionao ni kwamba wakenda hospitali hawawezi hata kujiexpress, kujieleza. Madaktari hawana interpreter, watajieleza namna gani? Ikiwa amekwenda tumbo la muuma, ataka dawa, anapewa dawa nyingine. Hizi ni most of the challenges ambazo kwamba zipata.
Kwa sasa wanaitaka serikali kuwapa nafasi kama Wakenya wengine.
We would like the government to help us to address these challenges. Also, so that we can even get the deaf people being trained in different colleges and getting jobs.
We are gathered in Malindi in Kilifi County, calling on the government and all stakeholders who are involved in taking care or addressing issues to do with persons with disabilities to address the concerns that the deaf community have. We have learners from schools like Kibarani School for the Deaf, Pwani School for the Deaf, and also Sahajanand Special School. And it is upon us to see how we can help this community to be able to live to their potential and to be able to live fulfilling lives.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kilifi huweka mgao ambao unawasaidia wanaoishi na ulemavu.
Tuna mikakati kama serikali ya kaunti ambayo tumeifanya, ambao mnajua kuna ule mgao wao ambao wa kufanya kazi katika kaunti 30% ambao tunaangazia mama, youth na people living with disabilities.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.